Lakini tufahamu kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tukithirishe kutoka mwanzo mpaka mwisho wake, kukithirisha kumuomba sana msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kukithirisha istighfar, kuleta adhkari mbalimbali, kadhalika kukithirisha kusoma Qur'an. Tujitahidini sana na tusikose hizi swala za tarawih pamoja na witri. Wengi katika sisi au wengi wetu wanakuwa hawana wepesi wa kuswali majumbani mwao. Akirudi nyumbani tu kuna kitu kitamshughulisha, hasa kuna wengine na TV majumbani mwao, atakaa ataangalia TV, mwingine atachezea simu mpaka usingizi wampitia hapo, mwingine basi kwenye upuuzi tu, hana lolote, hana hili wala lile, lakini akiingia nyumbani kwake hana nashati ya kufanya ibada yoyote. Kwa hiyo walillahi alhamdu, katika mwezi huu tutakusanyika kwa pamoja, tutaswali kwa jamaa, na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tuswali kwa pamoja swala ya tarawih, walillahi alhamdu, kwa utaratibu, kwa utulivu, na tusikize Qur'ani. Kwa hiyo tuwe na umakini na nashati katika mambo haya, na kheri na baraka inapatikana katika mikusanyiko kama hii. Kwa tumuombe Allah Jalla wa Ala atupe uwezo wa kutekeleza ibada katika mwezi huu kwa njia inayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tupate malipo yake na ujira wake.